Hiya alkhasaratu fil akhirah, hasara ni ile ambayo iko akhira, an takuna min ahli an-nari wa ghayruka min ahli al-janna, uwe wewe ni mtu wa motoni, fana'udhu billahi min dhalik, alafu wenzako wakawa ni watu wa peponi. Ndio hasara. Sio hasara ya kupata hasara 200,000, 300,000, umepata hasara sijui mzigo umedoda, mashamba umeweka, umelaza chini milioni 2, washangaa umekuja kuvuta labda 200,000 au 300,000, unasema hasara. Hadi laysat bil khasara binisbati lil akhirah, kwa mtazamo wa akhira hii sio hasara. Hasara kubwa ni pale ambapo wewe unafanya matendo ya kuingia motoni na ukaingia motoni, alafu kuna mwenzako yeye anafanya matendo ya akhira na akaingia akhira, akaingia peponi, alafu wewe siku ya kiyama uwe katika watu wa sa'ir na mwenzako awe katika suada. Hii sasa ni hasara. Sasa miongoni mwa hasara kubwa, fadhayahu min a'zami al-khusran, ni mtu kuipoteza dini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu, alafu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Atakayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu, akaishi maisha yasiyokuwa ya Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala mwisho aya hii anasema kwa akaifuata dini isiyokuwa ya Uislamu, akauacha Uislamu, yeye siku ya kiyama atakuwa min al-khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Hawa ni katika watu ambao walipata hasara wao na familia zao.